Lakini kwa upande wa Simba Sports, yeye anashuka dimbani dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Hii ni robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo tarehe 29 na tarehe 30 uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa ukishuhudia mechi hizo mbili kwa upande wa timu mbili kutoka Tanzania, Young Africans na Simba Sports. Tuko hapa na Musa Mwakisu kutupa tathmini yake ya michezo hiyo miwili, lakini hususan wapinzani wa timu hizi mbili Simba na Yanga, wao wapoje, lakini pia tuwafahamu kiundani Mamelodi pamoja na Al Ahly. Vipi Young Africans na Simba wanatakiwa kuzichanga karata zao vizuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba matokeo ni mazuri na kujitengenezea mazingira mazuri ya kuitafuta nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Sawa Mwakisu, tukiachana na Young Africans, Simba anakwenda kuikabili Al Ahly, bingwa mtetezi kwenye wa kihistoria kama mara 10 mara 9 ameshachukua kombe hili.
Bingwa wa kihistoria.
Ni title contender tuseme ligi ya mabingwa Afrika.
Kabisa.
Yeye huku ndio mahala pake. Simba anakwenda kukutana na Ahly namna gani msimu huu? Wengi wakiibeza toka mwanzo, lakini wengine wakisema kwamba akifika hatua hizi anabadilika. Dhidi ya Young Africans mechi iliisha 1-1, kule Young Africans akafungwa goli 1.
Yeah, Ahly huwa anabadilika kutokana na mashindano jinsi yanavyocheza. Hebu rejea walivyocheza hatua ya klabu bingwa ya dunia na namna ambavyo walivyoweza kufika mbali, kufika hatua ya nusu fainali na wakaja wakatoa medali ya mshindi wa tatu. Unaona kabisa ni timu tofauti ambayo waliocheza na Simba kwenye African Super League. Kwa hiyo ni lazima tukubali kwamba Ahly wanabadilika. Mara nyingi sana Ahly huwa anakuwa, naweza kutumia neno kwamba mdebwedo kidogo kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaweza ukamfunga, lakini unapokuja kwenye hatua ya mtoano shughuli inakuwa ni pevu. Kwa hiyo mimi kwangu nawaona Ahly ni timu ngumu na Simba hawataki kuwadharau. Ni lazima wacheze kwa 100% kama walivyofanya Mamelodi Sundowns 2018 walipowafunga goli 5 Afrika Kusini, wakaenda kule Misri wakafungwa goli 1. Lakini Mamelodi walicheza soka bora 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 sana, lakini pia Ahly walicheza soka bora bora. Yani ilikuwa ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini yenye hadhi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na ndio maana unaweza kuona Mamelodi waliweza kufanikiwa kuwatoa Ahly. Kwa hiyo Simba wanatakiwa wacheze kwa 100% kwenye mchezo wao, wasiwadharau kwa kusema kwamba tunawaweza sisi tunapokutana nao, kwa sababu Ahly huwa anabadilika, kwa sababu wanajua kwamba umuhimu wa kutoa taji hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha Pitso Mosimane, moja kati ya vitu ambavyo alivyokutana navyo pale Misri, anasema kwamba unaweza ukafungwa na Zamalek isiwe tatizo, lakini ukakosa kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika ikawa tatizo kwa Ahly. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo Ahly wanavyochukulia maanani ili taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana ya kwamba wamefanya uwekezaji mkubwa. Leo wanaweza kuchukua mchezaji kama Ashur kwa kiasi cha bilioni 7. Unaona kabisa kwamba ni uwekezaji ambao si tu wa ligi ya Misri, lakini pia ya nje ya ligi ya Misri, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ngumu, ni mechi ambayo Simba wanatakiwa waingie kwa tahadhari, wasiwabeze kwa kusema kwamba tunawaweza. Ni lazima wahakikishe kwamba wanafanya kazi yao vizuri ndani ya uwanja ili wasije kupata madhara mbele ya Al Ahly, timu ambayo imesheheni wachezaji ambao wanajua namna ya kuamua matokeo. Unaweza kutazama mchezo wao wa Egypt Cup dhidi ya Zamalek. Watu wengi labda walikuwa wanaona kwamba hii mechi inaweza ikawa ni nyepesi, lakini wakaenda wakashinda dhidi ya Zamalek. Kwa hiyo Ahly huwa wanabadilika kutokana na matukio.
Simba kumfunga Ahly Benjamin Mkapa ni jambo ambalo huwa wanalifanya, lakini kumtoa kwenye michuano imekuwa mtihani. Unadhani nini kifanyike? Alikuwa Robertinho kwenye AFL alimfunga, lakini kule alitolewa. Sasa hivi yuko Benchikha ambaye ameipa ubingwa USM Alger, lakini pia alikutana na Ahly kwenye michuano ile mingine akachukua ubingwa USM Alger na kocha Benchikha. Unadhani pengine anajijua sana Ahly na pengine anaweza kaisaidia Simba kwenye hatua hizi?
Yeah, inawezekana akawasaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni kocha kutoka Afrika Kaskazini, lakini ni lazima ajaribu kuondosha mapungufu ya Simba, kwa sababu Simba moja kati ya tatizo kubwa sana kwenye eneo la ulinzi ni pale ambapo mabeki wake wawili Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wanapokuwa wanapanda kuelekea juu huwa wanaachia mianya mikubwa sana na kuigawanyisha ile eneo la kujilinda la katikati. Unaweza kukumbuka magoli mawili ambayo Ahli walifunga hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa katika michuano ya African Super League. Unaona kabisa muundo wa ulinzi ulikuwa haupo sawa sawa baada ya walinzi wa pembeni kuweza kupanda, na matokeo yake wale walinzi wa nyuma wakawa hawajui wamkabe nani. Kwa hiyo ni lazima Simba wacheze vizuri katika eneo la kujilinda pale wanapokuwa hawana mpira. Kama watafanikiwa hilo, lakini pia kujaribu kutumia nafasi ambazo watakazozitengeneza, lakini wasirejee makosa kama yale ambayo waliyafanya kwenye African Super League kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu mechi ile ilikuwa inamalizika ndani ya kipindi cha kwanza, kwa sababu Ahli waliweza kupata asilimia ya nafasi kama 7 katika mchezo ule, lakini nafasi 2 waliweza kuzitumia, nyingine hizo 5 au wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo mimi binafsi na washauri Simba waimarishe eneo lao la kujilinda pale wanapokuwa hawana mpira, lakini pia wazitumie nafasi zile ambazo wanaweza kuzipata, kwa sababu kama watazitumia inawezekana wakapata matokeo chanya mbele ya Ahli.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na Musa Mwakisu kuhusiana na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan robo finali kwa upande wa Young Africans na Simba, lakini pia wapinzani wao ambao ni Al Ahly kwa Simba, lakini Mamelodi kwa Young Africans. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Kivoice nyuma ya kamera.